Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Obedi Joseph Katunzi. Siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo kadhaa, na yamekuwa mara nyingi tumekuwa tukipokea maswali mengi kwa ajili ya hili jambo, na leo imempendeza Mungu basi tuweze kulidadavua na kulieleza vizuri kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyonisaidia. Watu wengi wamekuwa wakiuliza, wanasema, je, mwanamke anaruhusiwa kuchunga kanisa? Basi twende tukaangalie neno la Mungu ili tujue kwamba je, Biblia iliwaruhusu au Biblia inasemaje? Ukisoma katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 34 anasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena bali watii, kama vile inenavyo Torati nayo. Tunaanza kuona kwamba hapa Paulo anasema kwamba wanawake na wanyamaze katika kanisa. Haya, tunaanza kuona kumbe wanawake walizuiliwa kuongea, kuhubiri kanisani. Na ndio maana anasema maana hawana ruhusa ya kunena bali watii. Hawana ruhusa ya kunena bali watii, anasema kama vile inenavyo Torati. Tunaanza kuona kumbe Torati iliwazuia wanawake kuwa wachungaji, wanawake kuwa makuhani, wanawake kuhubiri na kuchunga makanisa ndani ya kusanyiko la Mungu. Kwa hiyo Mungu alizuia. Anasema kwamba kama ilivyokuwa Torati, kumbe hata Torati yenyewe haikuwaruhusu wanawake kusimamia makanisa kama hivi leo ambavyo wanawake wengi unawakuta ni wachungaji na wanasimamia makanisa mbalimbali. Kwa hiyo Biblia yenyewe iliwazuia. Kwa hiyo kile ambacho Biblia inazuia na kinafanyika, maana yake hicho kiko kinyume na neno la Mungu. Anasema nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Wanawake walikuwa wanatakiwa kunyamaza ndani ya kanisa, walikuwa watakiwi kuongea, walikuwa watakiwi kusimama madhabahuni na kumiliki makanisa, yaani maana yake kutawala makanisa kama hivi leo ambavyo wanawake wengi ni wachungaji, mara ni maaskofu. Biblia haikutaka hivyo na imezuia kabisa. Mstari wa 36 sema, au je neno la Mungu lilitoka kwenu? Anauliza, je neno la Mungu lilitoka kwenu? Kwa nini anauliza neno la Mungu lilitoka kwenu? Maana yake ni kwamba sisi tunatakiwa tulifate neno, sio neno litufate sisi. Nisikilize vizuri. Sisi tunatakiwa tulifate neno, sio neno litufate sisi. Watu wengi wamekuwa wanataka neno liwafate na liwape uhalali katika vitu vyao wanavyovifanya, lakini wao hawataki neno, hawataki wao walifate neno. Ndilo tatizo ambalo tunaliona kwamba wanawake sasa hivi wamekuwa wachungaji na wanamiliki makanisa, wakati hamna mahali popote ambako Biblia iliwaruhusu wanawake kuchunga makanisa au kusimamia nyumba za ibada. Hakuna mahali ambapo Biblia iliwaruhusu. Maana hiki kinachokuja kutokea ni kwamba ni ukengeufu. Ni ukengeufu. Watu wanapoliacha neno, wanapoacha mashauri ya Bwana, maana yake wanatembea katika misingi mingine ya kujitakia wao. Na ndio maana ikasema mwanzoni kabisa kwamba watu wanataka neno la Mungu liwafate wao, sio wao walifate neno. Neno la Mungu ukilifata, maana yake utatii vile ambavyo neno linataka. Lakini ukitaka likufate wewe, lazima siku zote utakuwa kinyume na Biblia, utakuwa kinyume na neno la Mungu. Asema kwenu hau kuwafikia ninyi peke yenu. Mstari wa 37 hapa nataka niweke ndipo kwenye msingi wetu. Anasema mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni na ayatambue hayo ninayowaandikia, ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Hapa Paulo anasema ya kwamba kama kwenu kuna mtu ambaye ni nabii au mtu wa rohoni, na atambue ya kwamba haya ninayoyasema, haya ninayoyaandika siyo ya kwangu, ni ya Bwana. Manake aliyezuia wanawake kumiliki makanisa, kuchunga makanisa kwa wachungaji, aliyezuia alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo chochote ambacho kinaenda kinyume na neno la Bwana, hicho hatuwezi kukisapoti. Hiyo ni imani mpya ambayo imeingia kwa watu. Nataka niseme tu kwamba kuanzia Torati mpaka kuja Agano la Kale, hakuna mahali ambako mwanamke aliruhusiwa kuchunga kanisa. Hakuna. Hiyo ni kinyume na Biblia. Unapochunga kanisa mwanamke na ukawa mchungaji, huko kinyume na kanisa, na watu wote ambao wako huko kinyume na neno la Mungu, na watu wote ambao wako chini ya mwanamke na wanamuita mchungaji mwanamke, hao wako kinyume na Biblia. Kwa mfano kama wale wanaofuatilia bishop wetu anaitwa Bishop Aston Adam Mbaya. Ukifuatilia ushuhuda wake, jinsi alivyokutana na Mungu na jinsi alivyopelekwa mbinguni na jinsi alivyopelekwa kuzimu mara 351, anasema alipofika kule kuzimu, Yesu alimuonyesha washirika waliokuwa wakisali kwenye makanisa ya wanawake wakiwa kuzimu. Fuatilia huo ushuhuda wa vyumba 351, utaweza kujua mambo mengi ambayo ninayazungumza hapa. Kwa hiyo Biblia tokea kitabu cha Mwanzo, Agano Jipya, Agano la Kale, limeanza Agano la Kale, Agano Jipya, hakuna mahali ambapo mwanamke aliruhusiwa kusimamia kanisa, maana yake kuchunga kanisa, kuwa mchungaji. Hakuna mahali ambako Biblia iliruhusu. Na hapa katika hii Wakorinto, Paulo anaonya kabisa, anasema wanawake na wanyamaze katika kanisa. Mwanamke atakiwi kuhubiri kanisani. Kanisani ni mahali ambako wanahubiri, waliowekwa kuhubiri ni wanaume, ndio waliowekwa kusimamia makanisa. Mwanamke anaruhusiwa kwenda kuinjilisha nje, kuambia watu habari za Yesu, lakini mwanamke haruhusiwi kuchunga kanisa. Unapochunga kanisa, maana yake unakuwa kinyume na neno la Mungu. Na wote wanaosali chini ya makanisa ya wanawake hamtaingia mbinguni. Yesu ameliweka wazi hilo. Ametuambia na mimi leo hii ninakwambia kwamba wewe unayesali chini ya kanisa la mwanamke, ujue kabisa utakuwa umejitaabisha bure, umefanya kazi bure na umejitaabisha sana. Na mwisho wa siku unaishia wapi? Unaishia kuzimu kwa sababu ya kusali katika kanisa la mwanamke. Ondoka haraka kama huko huko unasali katika kanisa la mwanamke. Maana Biblia imezuia, kwa Wakorinto hii imezuia. Na 37 anasema mtu akijiona kuwa ni nabii na au mtume wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Na mtu yoyote akiwa rohoni atambue haya ya kwamba ni maagizo ya Bwana, sio maagizo yetu. Na Timotheo ile, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, Paulo anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Alikuwa anasema yeye aruhusu mwanamke yoyote kufundisha ndani ya kanisa. Kwa hiyo Biblia imezuia kama ni mwanamke una kanisa, hilo kanisa kabidhi kwa mwanaume. Tafuta mwanaume aliye na wito, Mkabidhi hilo kanisa. Wewe kazi yako unaruhusiwa kuwa nabii, lakini sio kufungua makanisa. Sasa hivi tunaona manabii wengi wamefungua makanisa, lakini nabii alikuwa afungui kanisa. Nabii alikuwa ndani ya kanisa, manake nabii alikuwa ni jicho la Bwana. Lakini leo manabii wengi wamefungua makanisa, manabii wengi sasa hivi wana makanisa, wanahubiri na nini na vitu kama hivyo. Lakini Biblia zamani hizo, katika tukisoma neno la Mungu, Biblia ilikuwa wazi. Nabii kazi yake alikuwa ni jicho la Mungu, sauti ya Mungu, na alikuwa anapewa ujumbe kutoka kwa Mungu direct na anaupeleka mahali. Ya mwanamke, kwa nini alikataa kuwapa wanawake kufundisha, wanawake kuwa wachungaji, wanawake kuchunga makanisa? Kwa nini alikataa? Anasema kwa sababu mwanamke alidanganywa. Mwanamke alipodanganywa na shetani hakala tunda. Hapa anaelezea, anasema kwamba, anasema hivi, wala Adam hakudanganywa. Anasema kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza. Jambo la kwanza anasema kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adam hakudanganywa. Anasema wala Adam hakudanganywa. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea sasa hivi. Biblia kuanzia Torati ilikuwa hairuhusu mwanamke kuchunga kanisa, mwanamke kuwa msimamizi wa sinagogi, mwanamke kuwa msimamizi wa kanisa. Biblia ilikuwa hairuhusu. Na ndio maana Paulo anakataa, anasema mimi kwangu simpi mwanamke kufundisha. Na pale tumesoma kwamba Paulo bado anazidi kusisitiza na anasema haya si yangu, ni ya Bwana. Na kama yuko nabii na kama yuko mtume ambaye ni wa rohoni, ajue kwamba haya ninayoyasema siyo yangu, ni ya nani? Ni ya Bwana. Kwa hiyo Torati haikuruhusu mwanamke kufundisha. Torati haikuruhusu mwanamke kuwa mchungaji, haikuruhusu. Kwa hiyo sasa hivi tunaona makanisa mengi wanawake wamejaa, ni wachungaji, ni maaskofu, wako kinyume na Biblia. Na wewe mwanamke, mimi nakuonya nikwambie kwamba ukiendelea na maisha hayo, ukiendelea na kusimamia kanisa na uko kinyume na Biblia, haya maneno ya Mungu yatakuhukumu, na haya maneno ya Mungu ndiyo yatakayokuzuia usiingie mbinguni. Pengine umepokea kama mapokeo, pengine umepokea kwa askofu wako, pengine umepokea, umeenda umesoma kwenye vyuo vya Biblia na ukapewa ruhusa ya kuchunga kanisa, lakini neno la Mungu linazuia. Kuna watu sasa hivi mchungaji akifariki wanamlazimisha mama mchungaji ndiye achunge kanisa hata kama hana wito. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia maslahi ili sadaka ziendelee kuwa ndani ya nyumba ya mama mchungaji, yani ziendelee kuwa kwa mchungaji. Na sasa hivi kuna makanisa ambayo unakuta mchungaji akiwa anasimamia hilo kanisa, anampaka mafuta mke wake na anakuwa mchungaji ili wapokee mishahara miwili kwa wakati mmoja. Nataka niseme hiyo iko kinyume na neno la Mungu, hiyo iko kinyume na Biblia. Na unavyotenda mambo haya, kumbuka kabisa hutaingia mbinguni kwa sababu ya makosa unayoyatenda. Biblia haikumruhusu mwanamke kuchunga kanisa. Biblia haikumruhusu mwanamke kuwa mchungaji. Kwa hiyo ukifanya hivyo, manake unakuwa kinyume na neno la Mungu. Na watu wa namna hii na watu wa jinsi hii hawawezi kuulisi ufalme wa Mungu. Ili tulisi ufalme wa Mungu, lazima tutii neno lake, maana neno ndilo taa ya miguu yetu. Kama ulifati neno, maana yake unaelekea gizani. Kanisa kama halina neno, kanisa kama halizingatii neno, linaelekea gizani. Maana yake taa inaondolewa kwenye miguu, na matokeo yake mtu anayetembea gizani, mtu huyo unamkuta amedondokea katika shimo, mtu huyo unamkuta ameingia sehemu ya hatari. Kwa nini? Kwa sababu Yeye ameliacha neno ambalo ni taa ya miguu yake na anaanza kutembea gizani. Kwa hiyo sasa hivi tukiangalia makanisa mengi yanatembea gizani. Kwa nini? Kwa sababu wameliacha neno, wameacha maagizo ya Mungu. Na wengine wanasema kwamba Paulo alizungumza hivi kwa sababu alikuwa na wanasema kwamba alikuwa hana mfumo dume. Wanasema kwamba Paulo alisema maneno haya kwa sababu alikuwa na mfumo dume. Na wengi wameenda mbali kusema hivyo, lakini nataka niseme ya kwamba neno lililoandikwa kama linatuzuia kutenda mabaya, kama linatuzuia kufanya jambo lolote, tusilifanye kwa sababu ya kwamba eti ni mfumo dume uliweka. Sikiliza, kwanza niseme jambo moja. Kuna watu wanasema kwamba, kuna dini zinasema kwamba haki sawa, mwanamke na mwanaume haki sawa. Huu ni mpango wa shetani, huu ni mpango wa kuzimu ambao shetani ameuandaa ili mwanamke na mwanaume wawe sawa. Lakini Biblia inasema ya kwamba alianza kwanza kuumbwa mwanaume, na ndio maana mwanaume anatakiwa kutawala, kutawala familia, kutawala katika kila mahali. Huwezi kumlinganisha mwanaume na mwanamke ukasema ni kitu kimoja. Hapana. Unaona kabisa kwamba mwanamke alitoka kwenye sehemu ya mwanaume, maanake aliyeanza kutanguliwa kuumbwa alikuwa ni mwanaume. Kwa hiyo hiyo mia mia, asilimia mia mia, hiyo ni ya asilimia 50-50, hiyo ni ya kuzimu, na ina mpango wa kudidimiza kanisa, na ina mpango wa kuwafanya watu waikose mbingu. Maana Biblia imeweka kipaumbele mwanaume, na ndio maana hata Biblia inasema ya kwamba hata Yesu alipofanya ishara ya miujiza ya ile mikate na samaki, walihesabiwa wanaume, walikuwa ni wanaume 5,000. Biblia haikuhesabu wanawake. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini haikuhesabu? Unaweza ukasema Biblia ni mfumo, lakini ndivyo neno la Mungu ambavyo linataka, na lazima tuenende na neno linavyotaka, sio neno litufuate sisi. Neno tulifate sisi na tulizingatie, na tukizingatia neno ndipo unapoitwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Lakini ukiwa kinyume na neno, maana yake wewe ni muasi, na Mungu hatadili na waasi. Mungu atadili na wale waliozingatia neno lake takatifu. Kwa hiyo niseme tu jambo moja, kama ni mama mchungaji, mme wako amefariki, ruhusu viinuke vipawa ndani ya kanisa, vichunge kanisa. Sio uje na tamaa zako, sio uje tu na unatamani magari ya kanisa, unatamani kanisa, unatamani sadaka. Hiyo ni roho ya tamaa, hiyo ni roho ya wivu. Na Biblia inasema wivu, mtu mwenye wivu hawezi kuingia mbinguni. Ruhusu vipawa vifanye kazi namna ambavyo Mungu aliwaweka wale wanaotakiwa kusimama mbele ya madhabahu kwa ajili ya kuhudumia watu. Kwa hiyo kuna mfumo ambao umewekwa na dini kwamba mwanaume anapofariki mwanamke anatakiwa kulisi kanisa. Sikiliza nikwambie, kanisa siyo biashara au mtaji wa familia. Kanisa ni eneo ambalo ni maandalizi au maandalio ya mwanadamu kukutana na Mungu ili siku moja aingie mbinguni. Kwa hiyo kumewekwa mfumo kwamba mwanaume anapofariki mwanamke alisi kanisa, hata kama hana wito. Wanaacha vipawa kanisani ambavyo wanaacha wanaume kanisani ambao Mungu amevuvia vipawa ili watumike, lakini wanafanya tendo la ubinafsi ili mwanamke yule alisi kanisa. Sikiliza, lazima tufuate neno ambavyo linasema. Kama Torati haikuruhusu, kama Agano Jipya halikuruhusu, kwa nini sisi tutengeneze mfumo wa kutaka kuwafaidisha watu ili wafaidike na mwisho waikose mbingu? Mimi nataka niseme ya kwamba unaweza ukawekwa mfumo mzuri. Kama baba mchungaji amefariki, unawekwa mfumo mzuri wa kutunza mama mchungaji, lakini hapo hapo kanisa likiwa linatembea katika njia sahihi, maana yake ameinuliwa mchungaji wa kiume ambaye Biblia imeruhusu tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya, mahali ambako Mungu aliwainua Wanaume kwa ajili ya kusimamia huduma yake, kwa ajili ya kusimamia makusanyiko ya huduma au kanisa la Bwana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba lazima tuwe makini, tufuate neno linavyotaka. Kuna andiko ambalo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba linawatetea na linazungumzia kwamba siku za mwisho kwamba Bwana atamimina Roho wake. Nataka tulisome alafu tuone na tuendelee mbele. Ni Yoeli 2:28. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Amezungumzia vitu vitatu na vyenyewe nitakwenda kuvieleza. Cha kwanza amezungumzia kutabiri. Kutabiri itakuwa siku za mwisho Bwana atamimina Roho wake. Ili andiko limekuwa watu wengi wanalitumia vibaya, lakini anazungumzia kutabiri. Jambo la kwanza anazungumzia kutabiri. Manake Roho anapomiminwa juu yako unatabiri, na tunajua anayetabiri ni mtu wa namna gani. Mtu anayetabiri maana yake anaitwa nabii, na kama nilivyosema kwamba hatuzuii mwanamke kuwa nabii, kwa sababu katika Biblia wanawake manabii walikuwepo. Kwa mfano kama nabii Debora alikuwa ni mwanamke, lakini hakuna mahali ambapo ulimkuta Debora nabii anachunga au yuko hekaluni au ni kuhani kasimama anaongoza ibada. Hamna mahali ambako alichaguliwa kuwepo kuongoza ibada, hakuna mahali. Kwa hiyo kuwa nabii ni sawa kabisa, mwanamke kuwa nabii. Unaweza ukawa nabii na ukatabiri ndani ya kanisa, sio kuwa nabii eti ukafungue kanisa kama ilivyo sasa. Manabii wengi wanakimbilia kufungua kanisa, lakini nabii alikuwa hafungui kanisa. Nabii alikuwa anajificha mahali. Nabii waliishi milimani, huko walikuwa wanasikia sauti ya Mungu, walikuwa wakishuka kwa ajili ya kuleta taarifa. Nabii walikuwa ndani ya makanisa, ndani ya masinagogi, walikuwa wakitabiri ndani ya makanisa. Roho wa Bwana asema hivi. Si kwamba walikuwa ni wasimamizi wa kanisa, yani sio kwamba walikuwa wanachunga makanisa, hapana. Unaruhusiwa kuwa nabii, lakini sio kufungua kanisa. Unaruhusiwa kutabiri, lakini sio kufungua kanisa, sio kusimamia kanisa la Bwana, sio. Anazungumzia pia wataona maono. Mtu anayeona maono sio lazima hawe mchungaji. Hata watoto wadogo ndani ya kanisa Mungu anaweza akawaonyesha maono. Hata mtu ambaye si mchungaji, hana huduma yote kanisani, yupo tu anakuja na kusali, Bwana anaweza akamuonesha maono. Haya, anasema ndoto. Ndoto kila mtu anaota. Ni mahali gani ambapo katika ili neno la Mungu linazungumza, limempa ruhusa ya mwanamke kuchunga, ruhusa ya kuwa msimamizi wa makanisa ni wapi? Ni hili ambalo watu wanajitetea nalo. Kwa hiyo Roho anamiminwa kwa wote, lakini anayesimama kama kuhani, kama mchungaji ni yule tu aliyechaguliwa ambaye ni mwanaume, ndiye anayesimama kwa ajili ya eneo hilo ambalo linaitwa kusanyiko la watakatifu, ambalo kwa leo linaitwa kanisa. Kwa hiyo unaruhusiwa kutabiri, unaruhusiwa kuwa mwinjilisti, kwenda ukahubiri huko mitaani, ukawaambia watu habari za Yesu, kama vile yule mama Msamaria alipokuwa pale kisimani, alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia mambo yake. Na baada ya hapo yule mama akakimbilia huko kwao katika vijiji huko na miji, akaanza kuwapasha habari watu, anawaambia jamani, njooni muone yuko nabii huku kisimani, amenieleza mambo yangu yote. Kwa hiyo watu wakaja wengi kumsikiliza Yesu. Kwa hiyo hata wewe mwanamke unaweza kwenda
Kupeleka habari njema. Jamani, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, mimi aliniponya. Haya, tufanyeje? Watakuuliza tufanyeje? Njooni kanisani. Wanapokuja kanisani, wanamkuta mchungaji, wanamkuta kuhani, ndiye anaanza kuwahudumia. Wakati wewe umeshapeleka habari njema na watu wamekusanyika kama yule mama, kama ilivyokuwa hata Yesu alipofufuka, wale walipokutana na malaika, wakina Magdalena walipokutana na malaika Mariamu, wakaambiwa, wakapewa mambo hapo, wakapewa ujumbe, wakapewa habari, wakaenda kuwapasha habari mitume kwamba Yesu ameshafufuka. Ndivyo ilivyo, mwanamke anaweza kupelekwa, anaweza kutoka kwenda kupeleka habari, ndivyo ilivyo, lakini sio mwanamke kuchunga kanisa, mwanamke kusimamia huduma. Biblia haijaruhusu. Tuwe makini, kile ambacho neno la Mungu haijakiruhusu hatutakiwi kukifata, hatutakiwi kwenda nacho, kwa sababu kiko kinyume na neno la Mungu, kiko kinyume na maneno matakatifu ya Mungu. Kama tulivyoona, Biblia hamna mahali inaruhusu mwanamke kuchunga kanisa, hakuna. Biblia hairuhusu, na hatuoni mahali ambako mitume walifungua huduma wakaweka wanawake, hakuna, haipo. Kwa hiyo tuwe makini na haya mapokeo tunayoyapokea kutoka kwenye dini zetu, kutoka kwenye vyuo vya Biblia, na mwisho wa siku hayo mambo hayatakusaidia wala kukuingiza mbinguni. Kitachokusaidia wewe ni jinsi gani ambavyo umesimama katika maagizo ya neno la Mungu jinsi linavyokuagiza. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna mahali ambako mwanamke anaruhusiwa kuchunga. Kama upo, kabidhi kanisa na uanze kusimama na Bwana, na Mungu atakusaidia. Biblia iko wazi kabisa katika kitabu kile cha Joshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa. Upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa. Umo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Ili kufanikisha njia yako ya kuingia mbinguni, lazima ufate ya kumuona Yesu. Lazima uhakikishe maneno yote ya kitabu hiki cha neno la Mungu unayashika. Yale yanayokuruhusu kufanya jambo fulani fanya, yanayokukataza usifanye. Biblia iko wazi, na ndio maana ili ufanikishe mambo yako, ili ustawi, usiache kulishika neno la Mungu. Lazima neno la Mungu uyatende, lazima neno la Mungu ufanye sawasawa na vile ambavyo neno linavyotaka. Anasema ili ufanikishe, ili ufanikiwe, ili ustawi, lazima neno la Mungu ulishike jinsi ambavyo linataka liwe, sio wewe unataka uwe. Hapana, lazima uhakikishe neno la Mungu linakaa ndani yako, na ili maisha yako yastawi, na ili siku moja uingie mbinguni kwa Baba.